Kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa na Bwana. Tena kwa unyenyekevu wote, tena kwa upole uvumilivu, kwa unyenyekevu wote, tena tena, kwa upole uvumilivu. Sisi sote tu mwili wa Kristo, tuujenge wote kwa pamoja. Sisi sote tu mwili wa Kristo, tuujenge wote kwa pamoja. Imani moja, tumaini moja kwa Yesu. Sisi sote tu mwili wa Kristo, tujenge wote kwa pamoja. Sisi sote tu mwili wa Kristo, tujenge wote kwa pamoja. Imani moja, tumaini moja kwa Yesu. Leo wito kwako, wito leo wito kwako. Tumia kipawa chako ndugu, hicho ulichopewa na Bwana. Tumia kipawa chako ndugu, hicho ulichopewa na Bwana. Mungu mmoja juu ya yote, Mungu mmoja ndani ya yote, Mungu mmoja juu ya yote, Mungu mmoja ndani ya yote. Tumia kipawa chako ndugu, hicho ulichopewa na Bwana. Tumia kipawa chako ndugu, hicho ulichopewa na Bwana. Mungu mmoja juu ya yote, Mungu mmoja ndani ya yote, Mungu mmoja juu ya yote, Mungu mmoja ndani ya yote. Kwa unyenyekevu wote, kwa upole uvumilivu, kwa unyenyekevu wote, kwa upole uvumilivu. Sisi sote tu mwili wa Kristo, tujenge wote kwa pamoja. Sisi sote tu mwili wa Kristo, tujenge wote kwa pamoja. Imani moja, tumaini moja kwa Yesu. Sisi sote tu mwili
Ninyi wote katika ibada hii, ibada ya jimbo la Mwanza Kusini, tunapomalizia kilele cha maombi ya wanawake kwa dunia nzima, na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutatumia vipeperushi vyetu hivi, nafikiri kila mmoja anacho. Ibada yetu itakuwa ndefu kidogo, kwa hiyo nitaomba tuchangamke, lakini tuende na muda. Kwa wakati huu nikaribishe wimbo namba 390, ubeti mmoja. Wakati huo kwaya ya Inuka inajiandaa, alafu Yordan Nyaingi watafuata na mwisho Galilaya Buhongwa. Kama nilivyowataja ndivyo tutakavyoimba. Tukimaliza ubeti mmoja wa tumwabudu Mungu wetu, ubeti mmoja 390, kwaya ya Inuka itaimba, alafu kwaya ya Yordan Nyahingi na baadaye Galilaya. Karibu tuimbe pamoja 390. Bwana asema, ni mtume nani, nani, nani atakaye kwenda badala yetu? Nani, nani atakaye kwenda badala yetu? Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Karibu kwaya ya Inuka Mkuyuni. Huo Yordan Nyaingi mnajiandaa.
Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote.
Lakini kila mmoja wetu aliyepewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake na Kristo. Kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake na Kristo.
Tuchukulianeni mizigo, tuombeaneni wapendwa, tuchukulianeni mizigo, tuombeaneni wapendwa.
Sisi ni mwili mmoja, tena ni wa baba mmoja. Sisi ni mwili mmoja, tena ni wa baba mmoja.
Tuvumiliane, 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 tuvumiliane.
Kundi la wanawake wa Kristo wa Kipalestina wa Kiekumene wamefanya kazi kwa pamoja katika miaka 4 iliyopita ili kusali na kutafakari mada na kusihi vumilianeni katika upendo, ikiongozwa na Waefeso 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Na sasa wanaalikwa watu wote ulimwenguni kuungana nao katika maombi na matendo. Tumekusanyika katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu awe nanyi. Naomba tusimame tuingie kwenye maombi ya kufungua. Tuombe. Mungu wa Utatu, tembea nasi tunaposafiri katika nchi ulioishi na kufundisha. Fungua macho yetu kuona mateso ya sasa ya wakazi wa nchi hii. Utupe nguvu na ujasiri wa kutenda na kuomba pamoja na wote wanaoteseka duniani kote. Amen. Tuendelee katika maombi na maneno ya Zaburi 85. Bwana, ulikubali nchi yako, ukawarejeza wafungwa wa Yakobo. Uliondoa ghadhabu yako yote, uligeuka kutoka kwa hasira yako kali. Je, utatukasirikia milele? Je, utaongeza hasira yako hata vizazi vyote?
Je, utaturudishia tena ili watu wako wakushangilie?
Utuonyeshe fadhili zako, e Mwenyezi Mungu, na utujalie wokovu wako.
Acha nisikie kile ambacho Mungu Bwana atazungumza, kwa maana atawaambia watu wake amani kwa uvumilivu wake, na wale wanaorejea kwake mioyoni mwao.
Hakika wokovu wake uko karibu kwa wamchao, ili utukufu wake ukae katika nchi yetu.
Upendo thabiti na uaminifu vitakutana, haki na amani vitabusiana.
Uaminifu utachipuka kutoka ardhini na haki itatazama chini kutoka mbinguni.
Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake.
Haki itamtangulia. Wapendwa, kadri tulivyosimama, wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Kwenye ukurasa wa 251 tutatumia ile ungamo la kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa. Mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Amen. Amen. Washarika, naomba tuketi. Nikaribishe kwaya kutoka Kanyerere. Tukimaliza Kanyerere, tunakaribisha kwaya kutoka Hungumarwa. Hungumarwa mmefika? Amen. Amen, amen, amen. Karibuni kwaya kutoka Kanyerere.
Tujifunzeni kuwa na upendo usiohesabu mabaya, upendo unaotoka kwa Mungu, huo ndio ukamilifu wa mambo yote. Tujifunzeni kuwa
TumsifuMungu anayetuleta pamoja, tuabudu kwa upendo na umoja. Tukumbuke sifa hizi muhimu za watu wa imani: unyenyekevu, upole, subira na upendo. Kwa unyenyekevu na subira tunabeba changamoto katika familia zetu, jamii, jumuiya na kanisa. Sisi ni wa Mungu. Amen. Tukiendelea kusimama tusikie somo la Injili tukiongozwa na watu wa Yerusalemu Misungwi. Karibu msomaji.
Somo la Injili katika sura ya 15 Injili ya Yohana. Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake wapendwa katika msamaha kabla ya kusulubiwa kwake. Hii ndiyo amri yangu kwamba mpendane kama mlivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mkuu kuliko huu. Hakuna aliye na upendo mkuu kuliko huu, na mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Ninawapa ninyi amri hii ili mpendane. Yohana 15 mstari wa 12.
Na Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa nishukuru kabisa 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 kwa mwaliko huu katika jimbo hili kupitia mkuu wa jimbo na watendakazi wako, baba mkuu wa jimbo wa wakina mama. Mnaweza mkachagua watu wengi. Mungu ametupa neema ya wahubiri wengi, Mungu amewainua. Lakini pia naona ilikuwa ni zamu yangu kusimama katika jimbo hili tena kwa wakati huu. Nakushukuru baba mchungaji na uongozi wote. Mungu awabariki sana kwa kunipa hii nafasi, nami nitafanya kama ambavyo Bwana ameniandaa. Jina la Bwana libarikiwe. Vumilianeni kwa upendo. Mungu asifiwe sana. Nimesema ujumbe huu tumeusoma sana mno. Hicho kitabu kina sura chache. Kama ni msomaji wa neno, hebu kazisome sura zote. Unapokuta sasa mahali panasema kwa hiyo ninakusihi, kuna mengine ambayo yametangulia yanayosababisha hiyo. Sasa ninakusihi mwenende kama ulivyo mwito wenu mlioitiwa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa natafakarishwa ujumbe huu kwa siku zote tangu nimepewa, nimefundishwa na kujifunza mambo mengi. Lakini nikaanza habari hii ya upendo ambao umezungumzwa katika kitabu hiki kupitia wanawake. Sasa nikaona Mungu mwenyewe ni mwanzilishi pia wa upendo. Anasema katika ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Upendo ni kutoka kwa Mungu mwenyewe kwanza. Alinipenda mimi, akakupenda wewe. Nikawa natafakarishwa maandiko mengi sana. Lakini tena ukienda kwa mwinjilisti Yohana pale anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliwachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda hayo yakapate kukaa, ili kila mmuombalo Baba yangu kwa jina langu niweze kuwapa. Ukienda kimstari kinachofuata anasema, na amri hii tena nawapa, pendaneni. Hebu sema pendaneni. Mwambie mwenzako pendaneni. Oh, maneno ya Mungu ni mazuri. Ikawa ninatafakarishwa tena. Hivi upendo nikianza kuidadafua, wanasema Kiswahili cha sasa, ni nini maana ya upendo? Nikakutana na mambo mengi ya kwamba ni tendo la kuthamini. Mtu mwenye upendo anathamini, anamthamini mwenzake. Mtu mwenye upendo anamheshimu mwenzake. Mtu mwenye upendo anajitoa kwa ajili ya mwingine au anatoa kwa ajili ya mwingine au kwa ajili ya kazi za Bwana. Kama ambavyo leo tunaambiwa tutakuwa na harambee kuwezesha wamama. Tukiwa na upendo na idara hii, jinsi ambavyo tumejaa, kila mmoja kwa jinsi alivyojaliwa atatoa. Mwenye upendo ule walioimba waimbaji wetu wanasema upendo huo ni wa agape. Upendo upo wa aina mingi. Unaweza ukapenda mtu kwa sababu ya kitu, kwa sababu ya fulani fulani. Wakina mama mmeolewa na wale ambao hamjaolewa, unajua ulimpenda mme wako kwa sababu gani? Na mimi mzee Maiseli najua nilimpenda kwa sababu, najua upendo wa sababu. Tena huo upendo bwana wa sababu, hata akwambiaje. Mabinti mpo, vijana mpo, baba anakwambia lakini na mama hapa, mama mwanangu hapa tunaona mbona mioyo yetu, asema, baba mimi ndio nimefika. Je, upendo huo ndio ulipo ndani ya makanisa yetu? Jibu, kuna ndio, kuna hapana. Unaujua maana uko kwenye usharika wako, uko kwenye mtaa wako, uko kwenye kikundi cha kwaya, uko kwenye kikundi cha malezi ya wakina mama. Mahali pengine nimesikia kabisa mtu anasema mimi sitaimba tena, kwaya hii wameniudhi. Unamwimbia nani? Unamwimbia mchungaji? Unaimba ili wakufa. Wewe uliyejiuzulu kwenye kwaya kuanzia leo, Biblia inasema vumilianeni kwa upendo. Kama umekuja umetuhubiria mahali hapa, tuvumiliane kwa upendo. Mwili mmoja, ubatizo mmoja, nini kimoja. Rudi kwenye kwaya ukamwimbie Mungu wako wewe. Haleluya. Mimi mchungaji amenikwaza, mimi naondoka. Ndio maana pale kwenye vipawa amesema Mungu ametoa vipawa. Mimi Debora, wachungaji niwaambie, ningekuwa na kaneema na mimi nikasoma kama nyinyi theolojia kama nyinyi kwenye vyuo, kanisa langu limebaki na Wakristo wachache, labda watatu. Yaani eti nikubembeleze wakati mataji unaimba yatakuwa ya kwako, faida ni ya kwako ya kimbingu, nikubembeleze. Wachungaji asanteni kwa kuwepo, maana mnaturudisha. Wengine hatuna hicho kipawa. Ninakwambia tengeneza, usipotengeneza utakwenda jehanamu katika jina la Yesu. Si neno la Kristo? Haleluya, piga makofi kwa Yesu. Ndani ya kundi la Bwana tunapaswa kuvumiliana kwa upendo. Jambo hili usipokaa sawa sawa na wewe ni Myahudi, hakika tutaangamia wote. Simama, simama ufanye jambo. Mwanamke unayenisikiliza, je, familia yako iko salama? Watoto wako wako salama? Mbona ukiambiwa mtoto anaharibu hiki na hiki, mama unakuja juu? Siku moja nikiwa pale shuleni, bado sijastaafu, nikiwa dirishani pale mezani, kuna mtoto mmoja mwalimu aliwaadhibu darasa zima. Yule mtoto akachoropoka akakimbia. Baadaye nyumbani ilikuwa karibu, naona anakuja na mama amejifunga. Wamama tunajua kujifunga vibwebwe. Sasa walikuwa wanakuja vizuri, tuna mtoto na mimi nawaangalia, yule ndio amechapwa na mwalimu wa somo. Walizungumza kitu fulani, walikuwa vizuri tu. Naona sasa mtoto amejitwisha mikono kichwani, anaanza kulia, na walikuwa wako kimya ili aonekane kwamba mtoto amefanya nini, ameumizwa. Mama alipofika akasimama sasa, ameegemea ukuta akaweka na mikono namna hiyo. Leo walimu ndio mtanieleza kitovu cha mwanangu kilipokatikia. Mama ni mama huyo Mkristo, na leo anaimba kwaya, anawafungia walimu kibwebwe wanaomsaidia mtoto aweze kurekebika, badala ya kukaa, badala ya kulizana. Na yule mtoto alitokaje wakati wa vipindi? Leo angalia uharibifu unavyotokea mashuleni. Na walimu mliopo mnaonisikiliza, kuweni waombaji. Pateni muda ule wa break ule muweze kuomba kwa ajili ya shule zenu.
Hali ni mbaya kuliko unavyofikiria. Tutakosa kanisa, tutakosa taifa la baadaye. Ninawaambia kweli na hakika, kwenye mitandao mnaona. Lakini mama uko busy na kazi, hauwezi kuungana na wenzako kuomba, hauwezi kupata muda wa kuweza kuomba. Watoto wako wako salama? Sasa simjibu. Una uhakika uzao wako uko salama? Wapendwa, katika huduma zote, katika kazi zote, tusipotambua kwamba sisi ni mwili mmoja, tusipotambua sisi ni kanisa moja, tukatambua Mungu Baba yetu aliye yote katika yote ndani ya yote ni mmoja, ubatizo mmoja, tusipolitambua hili tutafeli mtihani. Kama unanielewa unaweza ukapunga mkono. Vumilianeni kwa upendo. Leo kanisa la leo linafurahia ndani ya kanisa mwenye dhambi anapotokea. Hey, mpendwa, hey, Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja mama. Hey. Una habari iliyotokea mjini hapa. Si mtoto wa mchungaji. Si amempa mimba mtoto. Tena wamepeana mtoto wa mwinjilisti. Sasa ngoja tusubiri. Na wamama tunajua kuongea. Tunajua kuyavalia njuga. Leo siku yetu, jua hili linawaka hapa, inuka Mkuyuni. Ninakemea wewe mama ambaye unakaa katika nafasi ambayo hujaitiwa Bwana. Efeso ametufundisha, anasema ya kwamba enendeni kama mwito wenu ulivyo. Mama, baba, wito wako ulivyo, umeitiwa nini? Haya unayoyafanya yako ndani ya wito wako? Yako ndani ya wito wako ulioitiwa na Bwana. Wewe ni mwimbaji wa kwaya, inakuwaje unabeba kipenga ambacho sio cha kwako? Unavalia njuga jambo ambalo sio lako. Huo ndio wito ulioitiwa na Bwana. Anasema kwa upole na unyenyekevu, mkichukuliana mtu akiwa na sababu. Kuchukuliana ndani ya kanisa la Mungu ni kuchukuliana. Ndani ya kanisa la Mungu ni kusameheana. Ndani ya kanisa la Mungu anasema upendo huvumilia. Vumilianeni kwa upendo. Mwingine anajiona yeye amekuwa safi, na hasa Wakristo, sema Wakristo. Hapendi kuona mchungaji wake, mwinjilisti wake au askofu wake kwamba ametenda dhambi. Imepita hiyo. Hilo tangazo kwa dakika moja litapita ulimwenguni mote. Shindwa hiyo roho katika madhabahu hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema vumilianeni kwa upendo na mambo yote yatunzwe kwa utaratibu. Piga makofi na kelele kwa Yesu. Piga makofi na shangwe kwa Yesu. Kama ni mchungaji, kama ni mwinjilisti, kama ni mtoto, kama ni kiongozi wa idara ya wanawake, ni mwanadamu kama wewe. Ni mwanadamu. Na ndio maana yule aliyefumaniwa, yule mwanamke akafumaniwa ugoni, anazini, wamempeleka apigwe mawe mpaka kufa. Yesu anajifanya nini? Alikuwa anaandika nini? Watu wanajuaga kusema. Wakati niko chuo cha Biblia, mwalimu wetu akasema msiende kuongeza maneno ambayo hayako kwenye Biblia. Lakini pale kwenye kuandika watu wanasema vitu vingi sana. Lakini nije kwenye pointi yangu. Yesu akainama. Alipoinuka hivi, anasema we mwanamke, washtaki wako wako wapi? Mimi sijui. Lakini kuna swali aliwauliza. Yeyote, tamka yeyote. Hiyo nataka itamkwe kwa nguvu. Halafu sema hata mimi. Aliye mtakatifu na mwema awe wa kwanza kumponda huyu jiwe. Nami niulize, inuka hapa, wanawake wa sharika zote za jimbo la Kusini, wote nauliza swali. Kuna yeyote ambaye ni mwema hapa mtakatifu? Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Akasema aliye mwema afanye nini? Kuna mtu aliponda mtu? Lakini niulize swali, Hivi mwanamke huyu alizini na mwanamke mwenzake? Basi hapo, hebu tuachie hapo. Vumilianeni kwa upendo. Biblia anasema tuvumiliane kwa upendo. Umevumilia katika upendo ambao umeona dosari ndani ya kanisa? Kwa nini ufurahie dhambi inapotokea ndani ya kanisa la Bwana? Mwanamke aombolezaye hawezi kuwa na raha, hawezi kuwa na furaha, hawezi kuwa na amani. Mwanamke anaitwa mwanamke, maana Biblia imetuambia niitieni wanawake wenye ustadi waomboleze, maana mauti imepandia madirishani. Naweza nikasema mauti imepandia makanisani, inataka kukatilia mbali kanisa la Bwana. Unapoona vita, machafuko yanatokea mahali, ni kutafuta kanisa la Bwana, wala si kutafuta watu au mtu. Changamka. Hata msiseme amina, mbona inatoka, nimepewa nafasi. Vumilianeni, simjibu. Vumilianeni wapendwa. Nimalize na ile Kolosai 3. Na kwenda kumaliza, ninachotamani kwa dakika chache tunakwenda kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani tuombe. Natamani tuombe. Kolosai 3. Kuna neno zuri sana. Kolosai 3 anasema, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, mkichukuliana, utu wema, unyenyekevu, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kama Bwana alivyowasamehe, vivyo na ninyi zaidi ya yote jivikeni upendo, ndicho kifungo cha ukamilifu. Kolosai 3:12. Kumbe upendo ni kifungo cha ukamilifu. Kwa nini? Kwa sababu unavumilia, hautafuti mambo yake, hautafuti. Mpendwa, hili limetokea, ndiyo. Tuombe, tusimame kwenye nafasi yetu, tushauriane, tuombe. Sio ushabiki shabiki wa kijinga, hilo sio kanisa la Bwana. Nilijua hapo hamtashangilia. Vumilianeni kwa upendo. Hili neno limenichonga kwa upya kabisa, kwa jinsi ya tofauti. Tuvumiliane kwa upendo wanawake, ili idara ya wanawake jimbo isonge mbele, ije juu. Ni kuvumiliana kwa upendo, ni kuvumiliana kwa upendo kwa viongozi wetu, kwa wachungaji wetu, kwa watumishi wetu. Ni kuvumiliana, ni kuchukiliana, ni kusameheana, kila kona, kila mahali. Nini huo upendo wa agape mlio uimba? Simama kwa miguu yako sasa. Upendo, upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo, upendo wa Yesu. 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 Tuombe kwa ajili ya askofu kiongozi mkuu. Tuombe kwa ajili ya mashemasi. Tuombe kwa ajili ya parish worker. Tuombe. Wamelibeba kanisa la Bwana. Ni sauti ya Mungu. Ni sauti ya Mungu. Ni sauti ya Mungu. Lakini anza na toba. Tumewajeruhi hawa watumishi wanaotuongoza. Wameingia ndani wanalia machozi. Chozi la mtumishi likidondoka halitakuacha salama. Chozi la mtu wa Mungu likidondoka halitakuacha salama. Halitaacha kanisa la Bwana salama. Tunapoendelea kuimba hii wimbo huu, viongozi tutasimama mstari hapa nilivyotaja. Baba zangu wachungaji mkiongozwa na mkuu wa jimbo, mtakuwa nyuma yao. Tukigeukia madhabahu hii, natamani tuweze kuomba. Tutaomba na Roho Mtakatifu atuongoze, akuongoze.
Unajua kanisa lako lilivyo, la mtaa wako, usharika wako.
Amani, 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 amani.
Amani,
Amani, amani, amani, amani.
amani,
Oh, amani,
amani,
amani ya Yesu.
amani,
Amani ya Yesu,
amani.
amani, amani, amani.
Na sasa tunakwenda mbele za Bwana. Anza kuomba, lakini anza na toba. Tubu kwa ajili yako binafsi, tubu kwa ajili ya nyumba yako, tubu kwa ajili ya kanisa la Mungu ambalo halijasimama katika nafasi, tubu kwa ajili ya watumishi wa Mungu wote, tubu kwa ajili yetu sisi sote. Hakuna mwema hata mmoja, wote wamepotoka, wote tumepotoka, wote wote. Utukufu wa Bwana haupo tena ndani ya kanisa la Bwana. Wanawake, siku ya maombi ya leo tumlilie Bwana kwa ajili ya kanisa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, usinyamaze, paza sauti yako unavyoweza. Mwambie Bwana, Baba, katika jina la Yesu, kwa nguvu ya neno la Kristo, tuko siku ya leo ya wanawake. Baba, tumekosa sana, hatujasimama, hatujavumiliana kwa upendo. Leo jimbo la Kusini tumesimama mahali hapa, tunakuja kuomba Baba rehema, utusamehe mahali ambapo hatujasimama kwa nafasi zetu. Ninatubu mimi Debora, sijasimama sawasawa. E Bwana, yamkini kuna mahali Baba nimeharibu, unisamehe Baba. Kanisa linaingiliwa na wanawake tupo. Umesema niitieni wanawake wale waombolezao, maana mauti imepandia madirishani, inataka kukatilia kanisa mbali, inataka kuwakatilia watoto wetu. Baba wa rehema, Baba wa rehema, Baba wa rehema, tunaomba rehema, tunaomba huruma yako. Tumewanyoshea vidole watumishi wa Bwana. Kama wanawake hatujasimama sawasawa, kama kanisa hatujasimama sawasawa. Baba uturehemu, tunaomba huruma yako Bwana. Tunakuja mbele zako siku ya leo, tunaomba Baba rehema, tunaomba huruma yako, utuhurumie, utuhurumie, utuangalie, utusamehe, utusamehe. Dhambi hii isije ikakaa, isije ikakaa. Usiruhusu watumishi wetu kudhalilishwa, usiruhusu watumishi wetu kudhalilishwa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sante Bwana, sante Bwana, wewe ni mwaminifu, wewe ni wa huruma, wewe ni wa huruma. Hurumia kanisa lako, hurumia dayosisi yetu, hurumia sharika zote, hurumia wachungaji wetu, wahurumie mashemasi, wainjilisti pale Shweka. Tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, katika jina la Yesu. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Wewe ni mwaminifu, wewe ni wa rehema. Unasema unasamehe, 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 unasamehe. Samehe Bwana. Sante kwa ajili ya siku ya leo. Tunaamini Bwana umesikia, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Tunaamini Baba umesikia, umesamehe, unasimamisha upya kanisa lako, sharika zetu, dayosisi yote, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amina. Amen.
Sasa turudi kwake, tumwapie sisi sote, twataka kukushika na upendo wa kindugu utakapolegea, tutamsihi Yesu akatufia, nasi tusipopendana ahuzunika sana. Yesu uwaunganishe watu wakupendao, wapendane kwa mioyo kama unavyotaka, watumikiane vema na kufurahishana, wawe wote kundi moja, na wewe mchunga wao. Hivi hatuna vitabu vya tumwabudu Mungu wetu? Mbona kama mimi nimeimba peke yangu? Bwana Yesu asifiwe. Au tunatamani kwaya? Hii ni kwaya ya pamoja. Tuimbe tena ubeti wa kwanza. Ndugu, kundi lake Mungu atupendaye sana. Kichwa tu viungo, yeye nuru yetu kuu, yeye Bwana sisi ndugu, atupenda, twapenda. Njooni watoto wa Mungu, sasa turudi kwake, tumwambie sisi.
Tumetumwa na Mungu kuhubiri neno. Tumeitwa na Mungu kutangaza neno.
Kwa hiyo nawasihi, twenende kama wito wetu ulivyo, tukimpendeza Mungu na watu wote, ndivyo tulivyoitiwa. Kwa hiyo nawasihi, twenende kama wito wetu ulivyo, tukimpendeza Mungu na watu wote, ndivyo tulivyoitiwa.
Tumetumwa na Mungu kuhubiri neno. Tumeitwa na Mungu kutangaza neno. Tumetumwa na Mungu kuhubiri neno. Tumeitwa na Mungu kutangaza neno. Twenendeni kwa upole, kwa unyenyekevu. Twenendeni kwa upendo, kwa uvumilivu. Twenendeni kwa upole, kwa unyenyekevu. Twenendeni kwa upendo, kwa uvumilivu.
Tukichukuriana kwa upendo katika Kristo, tukihifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Tukichukuriana kwa upendo katika Kristo, tukihifadhi umoja wa Roho